Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa ule umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, bila shaka mwenye macho haambiwi tazama, na kila mmoja anakiri na kukubali ya kuwa mazingara ama mazingira na hali ambayo kwamba wengi tuko nao ni hali ambayo kwamba haimridhishi Mola wetu, bali ni hali ambayo kwamba yule ambayo kwamba yuko na hali hiyo, kama ni muovu, akiambiwa je, waridhika kufa kwa hali hiyo, atajibu kwa kinywa kipana, pamoja na kuwa yeye ndo mwenye kutenda hayo maovu, kuwa haridhiki kufa kwa hali hiyo. Saat ahwalu kathirin minan nas wa qalla adabuhum ma'a rabbin nas wa kathura almaasi walmunkarat wa uzifat alqinat wa ukilat amwalu arribawiyat wastuhina bisalawat wa hujirat almasajid وكثر المستهزئين بالدين والمستهزئات وما ذاك إلا لأنهم غفلوا عذاب الجبار جل جلاله. Imekithiri, imeharibika hali za watu, na watu wengi tumekuwa ni wenye kugura misikiti kana kwamba tuko na ugomvi na misikiti, na wengi tunashindana na kumaasi Allah, bali imekuwa vijana wanaomaasi Allah kiuelewa wao mchache na uliokuwa na dosari, wanaona ya kuwa huko ndiko kuchanuka, kumbe asili huko ndiko kuchanika, wala sio kuchanuka. Ndugu Waislamu, swali la kujiuliza mimi na wewe, ila mata hadhihi alghafla, mpaka lini tutaghafilika? Mpaka lini tutamwasi Mola wetu? Mpaka lini tutakuwa ni wenye kujirundikia madhambi? Kukosea Waislamu sio aibu, lakini kujua wakosea na waendelea kukosea, hiyo ndio aibu na hiyo ndio jambo la hatari mtu atakuwa nalo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema ya kuwa kullu ibnu adam khata, kila binadamu ni mwenye kukosea. Hakuna binadamu yoyote ambao kwamba Allah kamuumba na akawa yeye amesalimika na jambo la kukosea. Bali msikieni Allah katika Qur'an anasemaje: walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba, na lau Allah ingekuwa anawaadhibu watu kwa yale wanaoyafanya watu, basi hakuna mtu yoyote angebakia juu ya ardhi hii, bimaana kila mmoja angeangamizwa. Si mimi khatibu wala si nyinyi wasikilizaji, sote tungeangamizwa kwa madhambi ambayo kwamba tuko nao. Lakini Allah ameturehemu na madhambi tunayoyafanya bado anatuangalia kwa jicho la huruma. Lakini wako wapi ambao kwamba wamekubali kuhurumiwa na Mola wao wakarudi kuomba msamaha kwa makosa ambao kwamba wanayafanya? Mtume amesema tena sallallahu alayhi wasallam, wa khairul khatta'ina at-tawwabun, na wabora wale ambao kwamba wakikosea, wale ambao kwamba wanakosea, wabora zaidi ni wale ambao kwamba wanatubia. Ndugu Waislamu, tukubali ya kuwa sote tukosea na tumuomba Allah tabaraka wa taala kama vile ametustiri wakati anatuona na anajua tunamkosea, na akatunutunuku kwa neema ya kutustiri bila sisi kumuomba stara yake. Tunamuomba yeye Allah tabaraka wa taala atusamehe makosa ambayo kwamba tuko nao, na tunamwambia Allah tabaraka wa taala, Allahumma la ta'khudhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Ndugu Islam, sisi tumkosea Allah, na hapo hapo pamoja na makosa yetu ya kumkosea Mola wetu, bado Allah tabaraka wa taala anatuonesha ishara ya kuwa yeye anatupenda pamoja na wingi wa makosa yetu. Hili ni jambo lenye kutushangaza sana. Allah anatupenda pamoja na kuwa tumkosea, pamoja na kuwa twavuka mipaka yake, pamoja na kuwa twakhalifu maamrisho yake, lakini bado anatuonesha ishara ya kuwa yeye anatupenda sisi. Chukueni mambo haya matano tujue ya kuwa Allah anatupenda. Na swali ambalo kwamba tutakalojiuliza kabla ya kusikia mambo haya matano Ya kuonesha ya kuwa Allah anatupenda. Swali la kujiuliza mimi na wewe, Allah akitupenda ana faida gani anapata kwetu sisi? Allah akitupenda ana maslahi gani anapata kwetu sisi? Kwa sababu siku zote ukimpenda mtu uko na lengo, ima unufaike na yeye, ama unampenda ili usalimike na madhara yake, ama unampenda uko na maslahi kwa tabia yake mzuri ndio umempenda. Lakini swali la kujiuliza mimi na wewe, Allah akitupenda sisi anafaidika na nini kutoka kwetu sisi? Bila shaka mimi na wewe ndo tofaidika, wala yeye afaidiki chochote. Lakini ni ajabu sana kuona kiongozi akimpenda raia wake. Ni ajabu sana kuona tajiri akimpenda maskini. Ni ajabu sana kuona mwenye nguvu kumpenda aliyekuwa dhalili. Lakini si ajabu dhalili kumpenda mwenye nguvu, si ajabu fakiri kumpenda tajiri, si ajabu raia kumpenda raisi. Hili ni jambo la kawaida. Ajabu ni Mola wetu kutupenda sisi wakati hakuna chochote ananufaika kutoka kwetu sisi. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha man amila salihan falinafsi wa man asaa faalaiha. Mukifanya mazuri ni faida kwenu, si faida kwa Mola wetu. La, in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum wala yarda liibadihi alkufr wa in tashkuru yardahu lakum. Mukikufuru Allah amejitosheleza, hadhuriki na nyinyi kumkufuru yeye, pamoja na kuwa pia haridhiki waja wake wamkufuru. Lakini mukiwa ni mwenye kumshukuru Allah na kumwamini, hilo ndo jambo Allah analiridhia kwenu nyinyi, pamoja na kuwa Allah hafaidiki yeye kwa nyinyi kumwamini na kumwabudu. La, nyinyi ndo wenye kufaidika iwapo mutamwabudu, na nyinyi ni wenye kudhurika iwapo mutaacha kumwabudu. Ndugu Waislamu, Allah tabaraka wa taala anatupenda. Alama ya kwanza ya kuonesha Allah anatupenda, sisi twapwekeka, twajificha, twamwasi Mola wetu tukiogopa viumbe walioumbwa kama sisi kutuona, lakini hatumwogopi yule aliyetuumba sisi anatuona. Tunajificha tukimwasi Mola wetu, na tukitoka mbele za watu tunaonekana ya kuwa hawa ndo watu wema wachaji Mungu, lakini kilichofichika ni usiku wa giza. Aya man yakhlu nafsahu bil maasi wa ainu Allahi shahidatun tarahu ama takhsha min ad-dayyan tardan wa tuhramu daiman abadan liqahu tuanidu bil maasi minka maulan ala jahlin yaraka wa anta la tarahu. Ewe ambao kwamba unapwekeka na nafsi yako, unamwasi Mola wako, unapata ujasiri wa kumaasi bila ya kuwa na wasiwasi, bila ya kuwa na wasiwasi. Umesahau ya kuwa Allah anakutizama. Alam ya'lam bi anna Allah yara ayahsabu al-insan an lam yarahu ahad inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Hivi binadamu yadhania haonekani na yoyote? Allah tabaraka wa taala hafichiki na chochote, lakini sisi twapwekeka tukimwasi Allah. Alama ya kwanza ya kuonesha Allah anatupenda sisi twamwasi yeye, na yeye ndiyo mwenye kutustiri wakati yuko na uwezo wa kutufedhehesha. Yuko na uwezo wa kutufedhehesha. Kila mmoja aone makosa ya mwenzake, kila mmoja agundue maasi anayofanya mwenzake, lakini Allah anatustiri ili kutupatia muda, ima muda huo ufaidike moja katika mawili: ufaidike kwa kurudi kwa Allah kutubia, au ufaidike kwa kuendelea kujirundikia madhambi. Msikieni Allah anasemaje katika Qur'an: wala tahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum adhabun muhin. Wasidhanie wale ambao kwamba wamekufuru, sisi tuwapatia muda ni kheri kwa nafsi zao, isipokuwa tumewapatia muda ili wajizidishie madhambi, na wakirudi kwa Mola wao wana adhabu yenye kuwafedhehesha na nzito mno. Dharhum yakulu wa yatamattau wa yulhihimul amal fasawfa ya'lamun. Watajua, waache wale wapumbazike wamaasi Mola wao, lakini kuna siku watagundua, lakini muda huo utakuwa umeshakwisha. Hapo ndipo watasema lau kunna nasma'u au naqil Ma kunna fi ashabi sair. Idha khalawta biribatin fi dhulmatin wan nafsu da'iyatun ila al-isyani fastahyi min nadhri al-ilahi wa kullaha ya nafs inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani. Ukipwekeka wewe uko peke yako na nafsi ya kushawishi muasi Mola wako, kuwa na haya ya kuwa Allah tabaraka wa taala anakutizama na kukuona, na iambie nafsi yako, nafsi yangu, hakika yule aliyeumba giza ananiona mimi iwapo nitamuasi na nikijificha kwa giza lililoliumba yeye Allah tabaraka wa taala. Fakam min yawmin tala'at shamsuhu wa anta ghaibu wa kam min dhalamin usbila sitruhu wa anta fil ma'asi wa ajaibu wa kam min sahifatin qad mala'taha bidhunub wal malaku katibu wa kam andharaka almaut ya'khudhu aqranaka wa anta lahin wa la'ib. Ni siku ngapi ambazo kwamba zapita zikipita na hatujui ni lipi la sahihi la kufanywa, bali tuendelea kujirundikia madhambi. Ni giza mara ngapi Allah ametustiri na hilo giza. Allah sema waja'alna al-laila libasa, tumejalia. Ni nyaraka ngapi ambazo kwamba tumezijaza kwa madhambi, wakati wenye kutuandikia madhambi ni malaika. Na ni wangapi ambao kwamba wamechukuliwa ili kupatiwa mazingatio? Ukiona mwenzako yonyolewa na wewe kichwa chako kitie maji, tutafuata pia sisi. Lakini subhana malik al-Quddus, ni yale aliyosema mmoja katika mshairi, ibadallah annasu fi ghafla wal mautu yuqidhuhum wama yafiquna hatta yanfada al-umru yushayi'una ahalihim bijam'ihim wa yanzuruna ila ma fihi qad qubiru wa yarji'una ila ahlami ghaflatihim ka'annahum ma ra'aw shay'an wala nadharu. Waja wa Allah, watu wameghafilika, hakuna lengine la kuzindua watu zaidi ya kifo. Ikiwa hautazinduka kupitia kifo, basi wewe jipigie takbira nne, kwa sababu umeshakufa, na aliyekufa hata umuite vipi hawezi tena kukuitikia. Na siku zote majivu yakipatikana, hata uvuvie kiasi gani na upulize, huwa huwezi wakatena, si moto, ni majivu, zaidi yake utachafuka uso wako. Sasa wewe ikiwa mwenzako anaondoka na bado hali ni ile ile, twaingia makaburini kuwazika wenzetu, na tukitoka twasahau kuna siku tutaingia tusiweze tena kutoka, na wala tubadiliki wala tu change. Utapata maiti ataletwa msikitini na watu watabakia nje, wenye kuvuta sigara wavute sigara na wabakia nje, kana kwamba huyu maiti ndio yafaa aswaliwe na wale waliokuwa hai hawafai kuswali. Yule aliyefariki yotamani leo atapewa muda swali rakaa moja, wewe uliokuwa hai hauna muda wa kuswali rakaa moja. Waislamu tuelekea wapi? Ila mata alghafla, mpaka lini tutaghafilika? Mpaka lini tutalaghaika na kudanganyika? Tusiwe kama mtu aliyelala yuaota akiwa yufurahika, kwa sababu hajui kwamba yuko ndani ya ndoto, lakini pindi tu ataamka atajua kumbe ilikuwa ni ndoto. Tusiwe kama huyo. Sisi twamwasi Mola wetu, twaona ya kuwa kufa hili ni jambo ambalo kwamba haliko, lakini pale tutakapozindukwa, tutakapoamshwa na tuone kumbe jambo la uhakika ni hili, tutatamani. Lakin wa sharru nadama wa sharru almadhara almadharatu hina yahdhuru almaut wa sharru nadama nadamatu yawm alqiyama. Udhuru ambao kwamba ni mbaya ni udhuru unaotolewa wakati mtu yuafa, na majuto ambayo kwamba hayana natija ni majuto ya siku ya Kiyama, na hayo ndio majuto makubwa kushinda majuto yote ambayo kwamba yampata mtu hapa duniani. Kwa hivyo jambo la kwanza, Waislamu, Allah anatupenda, anatustiri wakati sisi twamwasi yeye Allah tabaraka wa taala. Jambo la pili, Allah tabaraka wa taala sisi anatupenda. Kwa nini anatupenda? Kwa kuwa yeye ametupatia muda wa kuweza kurudi nyuma kutubia. Muda umepewa wewe, tumia huo muda kurudi kwa Allah kutubia. Hivi mnasahau ya kuwa Allah amri yake ni kun fayakun? Lau angesema kwamba pale mja anapomwasi moja kwa moja yuamchukua na kumwangamiza na kumwadhibu, ni nani kati yetu angekuwa yuko na muda wa kurudi nyuma kutubia? Hakuna yeyote, sote tungekuwa tumeangamizwa. Lakini amekupatia muda huu uweze kunufaika nao na kurudi kwake kujitakasa na kuomba rehema yake. Lakini wako wapi wenye kurudi kwa Allah kuomba msamaha? Wako wapi wenye kurudi kwa Allah kujitakasa na madhambi waliokuwa nao?
Allah tabaraka wa taala anatupenda mpaka sisi tukirudi kwake kuomba msamaha anatuweka karibu na kutuita sisi ni vipenzi vyake. Allah asema inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah anawapenda wenye kutubia na wenye kujitahirisha. Angalia hapo mwanzo umetaja kutubia, pili kujitahirisha. Kumbe pia kule mtu kutubia amejitahirisha na kujitakasa na madhambi na maasi. Ndio maana kwanza akatanguliza tawabin, pili akasema mutatahirin, kwa sababu pia ukitubia umejitahirisha. Lakini wengi wetu tukimbilia kutahirisha kiwiliwili chetu na hatuna wasiwasi moyo wetu kutahirika, wakati lao ingekuwa nyoyo zetu zatoa harufu, ingekuwa hapa msikitini hatuwezi kuketi, kwa sababu kila mmoja angekuwa na uvundo wake wa moyo wake kulingana na madhambi tuliyokuwa nayo. Sasa ndugu Waislamu, Allah tabaraka wa taala ukitubia atakupenda. Leo ingekuwa wafanya kazi kwa kampuni fulani, wewe umekosea na ukekeuka masharti na ukavunja uaminifu, ukiomba msamaha uende ukasamehewa. Lakini wanasema moyo uliovunjika ni moyo ulioingia dosari, ni sawasawa na kioo kilichovunjika, hakiwezi rudishwa tena vile vile. Na kweli kidonda chapona, lakini kovu lazima itabaki. Sasa watu watakusamehe ndio, lakini hautakuwa na thamani kama ile mwanzo, hautakuwa na daraja kama ile mwanzo. Lakini kwa Allah si hivyo. Ukirudi uko na madhambi ukamwomba msamaha, unakuwa kipenzi chake, anakuwa ni mwenye kukupenda. Ni nani kati yangu na wewe msikilizaji ambaye kwamba hataki kupendwa na Allah tabaraka wa taala? Jambo lingine Waislamu, Allah tabaraka wa taala anatuonesha mapenzi, anatuonesha kuwa anatupenda wakati sisi tumekosea, bado anatuita sisi ni waja wake. Wewe mtoto wako ukikosea na ikawa hakusikilizi maneno yako na afati maamrisho yako, waweza pata ujasiri wa kusema huyu si mtoto wangu kwa kuwa hanisikii. Lakini Allah sisi ni waja wake, tomuasi, lakini bado anatuita kwa jina la mapenzi na kutuonesha kwamba anatupenda. Anasema qul ya ibadi ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Ni nani anayekupatia matumaini? Ni nani anayekubashiria kwa rehema yake? Ni yule ambao kwamba kila siku waamka ukilala ukishindana na wengine kumasi yeye. Anakuita na kuambia mja wangu. Ilikuwa ni sahihi aseme waambie watu ambao kwamba qul ya ayuha alfusaq ya ayuha alfajara ya ayuha alkafara. Ilikuwa aseme hivyo, enyi mafasiki, watu waovu, wajirimina, enyi makafiri. Lakini amesema waambie waja wangu. Amejinasibishia kwake kwamba wewe ni mja wake. Nani huyo? Anayeswali, anayefunga na hiji? La, yule ambao kwamba ako na israfu ya madhambi, bimaana na madhambi mengi. Ambiwe nini? Ambiwe kwamba adhabu ya kungoja, ambiwe kwamba moto wa Allah kungoja? La, ambiwe la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema ya Allah tabaraka wa taala. Huyu Allah anayetupenda hivi, bado sisi twachelewa kumkimbilia na twachelewa kuenda kumwomba msamaha. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin fafirru ila Allah, tukimbilieni kwa Allah kumwomba msamaha kwa sababu yeye anatupenda. Alama nyingine ya kuonesha kwamba Allah anatupenda zaidi ni kwa kuwa subhanallah, lau ingekuwa ukirudi kwa Allah ukiomba msamaha, yosema nimekusamehea, hauna madhambi, na akaunti yako kuanzia leo yaanza sufuri, hiyo ingetosheleza kuonesha ya kuwa Allah anaturehemu na anatupenda. Lakini warudi wamwomba msamaha, anakusamehe na anakwambia la, haiwezekani akaunti yako kuwa sufuri. La, yale madhambi uliokuwa nao mengi yabadilishwe yawa ni mema, akaunti yako yawa tayari iko full, wakati hakuna mema uliyoyafanya. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, isipokuwa wale waliotubia na wakamwamini Allah na wakatenda mema, Allah asema hao ndio twabadilisha maovu yao.
Sayiatihim hasanat, maovu yao yanakuwa ni mema, yabadilishwa. Akaunti yako haiwi sufuri, la, inakuwa yale maovu yamebadilishwa kuwa mema. Kwa nini tena tukawie na tujivute kutomkimbilia Allah na kumwomba msamaha kwa madhambi tuliyokuwa nayo? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu Islam, Allah tabaraka wa taala anatupenda sisi waja wake kwa alama ya mwisho ambayo kwamba nitaweza kuwathibitishia kwa siku ya leo ni kwa kuwa yeye Allah kabla wewe mja hujafikiria kwenda kwake kumuomba yeye msamaha, yeye ndiye anayekubembeleza na kukuambia njoo niombe msamaha. Lau utaketi wewe upime kati yetu sisi waja, mtu amekukosea wewe na wewe uwe ni mwenye kumuhimiza kumwambia njoo niombe msamaha nikusamehe, jamii itakuonaje? Itakuona wewe uko na upungufu wa akili na wewe ni mnyonge, hauna maana. Lakini yule muweza aliyokuwa na uwezo wa kila kitu, sisi twamkosea, hatufikirii kwenda kumwomba msamaha, lakini yeye ndiye anayetubembeleza, njoo muniombe msamaha niwasamehe. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan adhima. Allah anataka kuwasamehe, anatubembeleza turudi kwake tuombe msamaha ili atusamehe. Bal Allah anasema katika Qur'an, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, tubieni kwa Allah nyote enyi waumini ili mupate kufaulu. Sisi tu tuambiwe turudi kwake tuombe msamaha. Ikiwa Allah anawaambia watu waovu zaidi yetu kurudi kwake kuomba msamaha, mbona sisi tuchelewe? Anawaambia wale waliosema kwamba Allah amezaa Isa ibn Maryam, Isa ibn Maryam huwa ibnullah, wale waliosema Uzair ibnullah, wale wanaosema kwamba Allah ittakhadha sahiba, Allah yuko na mke. Allah anawaambiaje? Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna. Hivi kwa nini hao wasitubie kwa Allah wakaomba msamaha na maghfira na Allah wasamehe? Ikiwa Allah amewaambia hawa hivi, mbona sisi tuchelewe kurudi kwake kumwomba msamaha? Kweli inaolaghai vijana wengi ni pale Iblis anapochezea akili zao na kuwalaghai na kuwaghuri, kuwaambia ya kuwa madhambi uliokuwa nao hata urudi kwa Mola wako hawezi kukusamehe. Hapo ndipo mja anakata tamaa na rehema ya Allah, yaona ya kuwa madhambi yake ni makubwa kushinda rehema ya Mola wake. Na ukifikia hapo, tambua itakuwa umefanya kosa kubwa hata kushinda kosa la madhambi uliyoyafanya. Kukata tamaa na rehema ya Allah tabaraka wa taala. Iblis anakulaghai kwa njia hii, na mja hapo ndipo anaposita kurudi kwa Allah kuomba msamaha. Allah anatubembeleza si turudi kwake. Waliotamka neno zito, takadu samawati yatafattarna minhu watanshaqqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada, waliotamka neno zito lililopelekea mbingu zipasuke na ardhi ipasuke. Hii neno zito, Allah anawaambia njooni muombe msamaha nitawasamehe. Wa huwa alladhi yakbalu at-taubata an ibadi, na yeye ndio anakubali tauba kwa waja wake. Mbona tena tuchelewe kurudi kwa Allah, tujivute kurudi kwa Allah kuomba msamaha? La, tukimbilieni, tujitakase kwa Allah tabaraka wa taala na tuombe msamaha, tusione makosa yetu makubwa. Abu Nuwas wakati wafa alisema, wallahi laqad azumat dhunubi kathratan wa laqad alimtu bi anna afwaka a'zamu in kana la yarjuka illa muhsinu fabiman yaludhu wa yastajiru almujrimu ad'uka rabbi kama amarta tadarru'a fa idha radadta yadi faman dha yarhamu ma li ilayka wasilatun illa arraja wa jamilu afwika thumma inni muslimu. Hapa Mungu asema ndiyo, madhambi yangu ni mengi na makubwa, lakini nakiri ya kuwa rehema yako ni kubwa kushinda madhambi yangu.
Ikiwa sisi watu waovu hautakuwa ni mwenye kuturehemu, ni nani mwingine zaidi yako ewe Mola wetu atakayetuhurumia na kuturehemu? Sina lengine na kuomba wewe kama ulivyoniamrisha nikuombe kwa unyenyekevu, na sina kitu kitakachonikurubisha kwa rehema yako isipokuwa Uislamu wangu, na mimi natarajia rehema yako na niko na tamaa na rehema yako ewe Mola wangu. Kwa hiyo usikate tamaa na rehema ya Allah, rudi umuombe Allah tabaraka wa taala, sema ya kuwa ilahi ilahi biman artaji wama ghairu afwika anni urid ilahi waqaftu bibabika ilahi ataitu wa dhanbi kabir waqaftu bibabika wa dumu'i tasil. E Mola wangu, ni nani mwingine atakayenirehemu mimi zaidi yako? Mimi nimesimama katika mlango wako wakati machozi ya mwaika katika macho yangu, wewe peke yake ndo mwenye kunirehemu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hizi zote ni alama ya kuwa Allah anatupenda. Swali la kubakia mimi na wewe tujiulize, je, kweli twampenda Allah sisi kama vile anavyotupenda yeye? Ikiwa kweli wampenda Allah, kimbilia kutubia na kujitakasa na madhambi tuliokuwa nao na kuomba msamaha. Allah azidi kuturehemu na Allah awe ni mwenye kutusamehe makosa ambayo kwamba tuko nao. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت، وحسن الختام عند الموت، ونطق الشهادة في الموت، وقول الثابت بعد الموت. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والحمد لله رب العالمين.